Neno la Mungu tunashirikiana kutoka Wathesalonike wa pili mlango ule wa 3, tutaanzia mstari ule wa 6 hadi 13. Kwa mujibu wa kiongozi kalenda, tuangalie neno la Mungu kutoka Wathesalonike wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 6 hadi ule mstari wa 13. Mahali hapo pameandikwa: Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa sababu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yeyote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Niliposoma mstari huu ama habari hii, nikawiwa kuongezea kusoma pia Amosi 5:14-15. Amosi 5:14-15. Mahali hapo pana maneno yafuatayo: Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama asemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkathibitishe haki langoni. Yamkini ya kwamba Bwana Mungu wa majeshi atafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Sikuishia hapo, nikajikuta ninavutwa kusoma Mithali 17:13. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa kiongozi kalenda, kichwa kikuu cha Jumapili ya leo ni ile Thesalonike wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 15. Kwenye kalenda wameacha baadhi ya maneno, lakini mstari mzima una maneno haya: lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na niliposoma mstari huu anaposema lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema, mida mingine pengine angeliweza kusema msichoke katika kutenda mema. Mida mingine pengine angeliweza kusema Msivunjike moyo katika kutenda mema. Mida mingine pengine angesema nafsi isiiname katika kutenda mema. Nikawa ninafikiri kwamba kutenda mema kumbe hakuna ukomo. Kama anasema msikate tamaa katika kutenda mema, kumbe kutenda mema ni kitu endelevu. Lakini nikagundua kwamba kutenda mema kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza kutenda mema kuna gharama, nikashangaa Yesu siku moja akaongea na wanafunzi wake akisema, basi yale msiyopenda kutendewa na watu, nanyi msiwatendee hivyo. Yaani lile unalolipenda tamani na wewe kutendewa hivyo. Sikuishia hapo nilipouona mstari huu ambao ndo kichwa kikuu cha Jumapili ya leo, kwamba lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema. Nikaitafakari ile Warumi 12:21 anaposema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Nilipoangalia maneno haya kwamba lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema, nikawa na mtafakari Yusufu, ile Mwanzo 45 mstari wa 5 hadi 15. Lakini pia nikawa na mtafakari Yusufu, ile Mwanzo 50 mstari wa 15 hadi 50 hadi 20. Yusufu amefanyiwa mambo mabaya na ndugu zake, lakini yeye hakuchoka kutenda mema kwa ndugu zake waliomfanyia mabaya. Na katika ile Mwanzo 45 mstari wa 5 anajitambulisha walipoenda kule, na mara baada ya miaka miwili ya njaa kule Israeli wameenda Misri, anajitambulisha akisema, mimi ni Yusufu mliyeniuza, msifadhaike. Lakini ninyi ndugu msichoke kutenda mema, ambapo kwenye Galatia 6:9 anasema msichoke kutenda mema, mtalipwa kwa wakati wake msipozimia roho. Na akizungumza kwamba lakini ninyi ndugu msichoke kutenda mema, nikawa najiuliza, ni nani anasema maneno haya? Anasema kwa nani? Kwa nini alisema? Nini kilitokea hata akasema maneno haya? Nikajiuliza, kuna ulinganifu gani kwa ujumbe ambao hawa walioambiwa na aliyewaambia na sisi, kwamba kuna ulinganifu gani? Ujumbe huu ni Paulo anawaandikia watu wa Thesalonike. Na anapowaandikia ujumbe huu watu wa Thesalonike, Paulo anafanya masahihisho ya ujumbe ambao mara ya kwanza aliueleza, aliufafanua, aliuhubiri kule Thesalonike. Na alipohubiri Ukisoma Thesalonike wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 13 mpaka mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 11, Paulo anawaambia Wathesalonike juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili, na anawaambia kwamba hata hao waliokufa watafufuliwa kwanza. Lakini lililokuwa gumu zaidi ni kwamba Yesu atakuja kama mwivi, na akija kama mwivi maana yake tujiandae. Kwa usemi huu kwamba atakuja kama mwivi, walikuwa kwa watu ambao hawakuona sababu ya kufanya kazi kwa sababu Yesu anakuja, kwa hiyo hawakuona sababu ya kujishughulisha. Na ndio maana anawaambia tumesikia huko kwenu, na anawaambia ujumbe huu akiwa Korinto. Maana sasa watu kwa kuwa wamesikia kwamba Yesu atarudi, kwa hawataki kufanya kazi kwamba Yesu atarudi, kwa hiyo wameanza kuwa wavivu katika hali ya uzalishaji, maana Yesu atarudi. Na ndiposa wengine hawajishughulishi, na anawaambia wengine sasa kwamba lakini ninyi ndugu, msichoke kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Na anapowaambia muenende kwa utaratibu, na katika kila eneo lina utaratibu, na ukiwa barabarani kuna utaratibu, ukiwa mgonjwa kuna utaratibu, na utaratibu ni vizuri ukaheshimiwa. Popote pale pana utaratibu. Kwa anawahusia hawa watu wenende kwa utaratibu. Nikaliangalia swala la hawa ambao waliingia katika uvivu, ama nikaa na tafakari watu ambao hawaheshimu utaratibu. Kwa mfano, ukiingia kwenye gari kulipa nauli ni utaratibu. Fikiri mtu anataka anze kufanya maombi kwamba ninampiga upofu konda asinidai nauli. Hii ni kukosea utaratibu, maana utaratibu ni kulipa nauli. Na yako majira ambayo wako wapendwa wengine ambao walienda uwanja wa ndege eti wanaenda kuhubiri. Ziko taratibu ambazo unaposafiri ni lazima zifuatwe. Kwa hawa ndugu ambao wameingia katika uvivu, na ndiposa inakuja hata sentensi ambayo kwamba sisi wenyewe tulienda kwa utaratibu, tulifanya kazi, tulijishughulisha. Lakini wako watu kwenu ambao wanaenenda bila utaratibu. Na utaratibu ni jambo la msingi, na utaratibu lazima uheshimiwe. Ninashangaa mida mingine ukipita huko barabarani yako maeneo yameandikwa spidi ni 50 ama 70 ama 30. Wako watu hawezi kuheshimu utaratibu, lakini huo ni utaratibu. Na wako wengine barabara ni barabara ya umma, ukikutana na madereva akiliona gari lingine likizidisha spidi, utamsikia dereva anasema hao ndio wenye barabara. Lakini utaratibu wa barabarani, utaratibu wa spidi kama ni 50, haijalishi ni nani anaendesha gari la nani, maana ni utaratibu. Paulo anawahusia hawa watu waheshimu utaratibu, na kama utaratibu mwingine ni utaratibu kwa mwingine na kwa mwingine si utaratibu, si utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika utaratibu, hata kama mwajiriwa anaumwa na mwajiri anaumwa, kwa utaratibu wa taratibu za daktari, dozi atakayomwandikia mwajiri na dozi atakayomwandikia mwajiriwa, kwa utaratibu wa taaluma ya kidaktari kiutaratibu, anavyotibiwa mwajiriwa na mwajiri kiutaratibu, lazima dozi ifuatwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu, wako watu wanaenda bila utaratibu, wamekuwa wavivu, hawataki kufanya kazi. Na kumbuka, uvivu ni sumu, na mtu asipofuata utaratibu, wameacha hata kufanya kazi, Na ndiposa wamewavunja moyo na wengine wameleta uvivu, wanatamani kula chakula cha mtu mwingine. Yalikuwa kwa majira fulani wako watu ambao asubuhi atajiona ni wa kiroho kwenda kushuhudia mahali, afa anagonga chai hapo. Alafu mchana anaonesha ana mzigo kwenda kushuhudia nyumba nyingine, alafu anagonga chakula cha mchana hapo. Alafu inakuja jioni anatamani sijamuona mpendwa mahali, atapiga chakula cha usiku hapo. Si utaratibu. Hii ni technical tu ambayo hajataka kujishughulisha, anaweka kanuni ya asubuhi, mchana na jioni ili ale maeneo hayo. Paulo anawahusia hawa watu kwamba tumesikia wako watu kwenu ambao wanaenenda bila utaratibu, wamekuwa wavivu, wanakula chakula ambacho wengi hajazalisha, na mtu asipofanya kazi asile chakula. Maana yake walikuwa kwa watu ambao wamekuwa mzigo kwa wengine, ndio maana alitamka maneno haya, walikuwa kwa watu wasiotaka kufanya kazi. Kwa mtu akiwa mvivu, kumbuka uvivu ni adui katika maendeleo. Uvivu ni sumu. Na mtu akiwa mvivu, hata kama naumu aliye na spirit ya uvivu, atakuwa mvivu hata kumaliza dozi aliyoandikiwa na daktari, maana ana spiriti ya uvivu. Na uvivu huleta ugonjwa katika maisha. Wako watu ambao huku Thesalonike wanaenenda mahali bila utaratibu, wamekaa kizembezembe, wamekaa kiuvivu, hata wamesababisha hali ambayo si nzuri. Na uvivu huleta mafarakano, maana aliye mvivu analetea makwazo wengine. Paulo anawahusia hawa watu kwamba lakini ninyi ndugu, msichoke katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafakari kutokuchoka katika kutenda mema, ambako manake kunaambatana na upendo, kunaambatana na uvumilivu. Nikamtafakari mpendwa huyu ambaye majuzi kuna taarifa kwa umma zikatolewa kwamba huyu Majaliwa Jackson Samuel, habari zilizopo na majuzi alikuwa huko bungeni, na huko bungeni amechangiwa fedha alizoweza kuchangiwa. Jumapili kama hii ya leo, hakuchoka kutenda mema, hata alipofanya kuokoa mtu wa kwanza hakuacha, aliweza kuendelea tu. Lakini ninyi ndugu, msichoke katika kutenda mema. Kwenye Galatia anasema mtalipwa kwa wakati msipozimia roho. Sasa watu wengine akikaa katika hali ya uvivu, ambapo na katika uvivu mithali mara pengi, mtu aliye mvivu analeta umauti, analeta umaskini, maana hataki kujishughulisha. Na kwenye kitabu cha Mithali kinaeleza kwamba mtu aliye mvivu anaogopa kulima wakati wa baridi, lakini wakati wa mavuno ataenda kuomba chakula. Wako watu maeneo mengine ambapo ni majira ya kulima, ataenda kwa ndugu, ataenda kwa ndugu, ataenda kwa ndugu, ni parizi. Wakati wa mavuno ataenda kwa ndugu. Lakini mtu aliye na mpango kazi, Mungu mwenyewe ndiye asili ya mpango kazi, na ndio maana ile Mwanzo 1 anasema siku ya kwanza alifanya hivi, siku ya pili alifanya hivi, siku ya tatu alifanya hivi, mpaka anapostarehe siku ya saba ana mpango kazi, hakubweteka, hakuwa mvivu. Na ile Yohana 9:4 Yesu anaeleza anasema, imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja, mtu asipoweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiye mvivu, mwenye kujibidisha kufanya kazi, hata akikwambia ratiba yako kwamba ise toka asubuhi mpaka jioni ratiba yangu imetaiti, mtu mwingine atakuwa na kama mzushi. Lakini kwa nini? Kwa sababu amepangilia mambo ya kufanya. Lakini mtu mwingine aliyekaa kivivuvivu atazunguka na kuzunguka, anasema nimeona nipoteze muda.
Wakati muda ukipotea huwezi kurudisha. Afadhali ukope fedha utazirudisha, lakini si muda uliopotea. Hata kama mkopo uliokopa una riba utarudisha, lakini muda ulioupoteza iko gharama. Na ndio maana huyu Paulo anawatia moyo hawa watu ambao wanavunjwa moyo na ambao hawataki kujishughulisha kwamba lakini ninyi ndugu msichoke katika kutenda mema, ikiwemo na kufanya kazi ni katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu miongoni mwa wengine wengi, madaktari mbarikiwe popote mlipo kwa huduma ambazo mnatufanyia sisi kama wagonjwa. Fikiri nimekuwa mgonjwa na malaria imepandana, na mida mingine ananifunga kwenye kitanda, na mida mingine ameniwekea sindano ili drip ingie ninaitoa, lakini daktari bado kwa maadili yake hatachoka kutenda mema. Hata ile pini nikiitoa atafanya any means tu ili niweze kutibiwa. Fikiri driver ambaye hata wengine tunaposafiri tumelala wote, na mida mingine anaendesha kwa bahati mbaya, ametubamiza kwenye tuta, ametubamiza kwenye shimo na tukamtukana. Lakini dereva ambaye amejifunza hatachoka kutenda mema, ataendelea kuendesha tu, hata kama wengine wote tutamtukana, hatutaona mchango wa kwake. Lakini ninyi ndugu, msichoke katika kutenda mema, maana mtalipwa kwa wakati msipozimia roho. Hata kama unaowatendea hawaoni. Nimempenda Yusufu, anasema mimi ni Yusufu mliyeniuza. Na ile 50-20 anasema mlinikusudia mabaya, lakini yale mabaya mlionikusudia Mungu akayafanya mema. Mungu atujalie neema ya kuwa na moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu katika kustahimili, katika kutenda yaliyo mema. Ninashangaa katika ile Zaburi ya 35:12 yako maneno yanazungumza kwamba badala ya kulipwa mema nimelipwa mabaya. Inaumiza sana. Unajishughulisha kusaidia watu, yamkini unalea ni yatima, yamkini unalea ni mgonjwa, hata haoni kwamba pengine una contribute namna gani. Nikutie moyo mtu wa Mungu, lakini usichoke katika kutenda mema, utalipwa kwa wakati wake. Leo ni Jumapili ambayo ni Jumapili ya ubatizo mkuu, ambapo vijana wetu hawa wanapokea ubatizo mkuu na kipaimara. Oh, ni malezi ambayo wazazi na walezi msichoke katika kutenda mema katika malezi ya watoto hawa, maana ni Mungu ametupa. Ziko changamoto kibao katika malezi, lakini kamwe hutachoka. Wazazi ni mashahidi, hata mtoto akijichafua mkono hakuna naye kata mkono, bali anausafisha mkono ili mkono uwe safi. Na Mungu angeangalia maovu yetu, ni nani angelisimama? Lakini hayu kwamba angeliweza kusimama. Na ndio maana asubuhi ya leo tunahusiwa kwamba lakini ninyi ndugu msichoke katika kutenda mema, mtalipwa kwa wakati wake msipozimia roho. Ni nani tunayetenda mema kwake? Kila ulitendalo jema ni akiba, jema ulitendalo ni mbegu. Na tunaposema kuna gharama kama yake inahitaji akili. Maana yake unayemtendea mema naye haoni jema, inahitaji mshipa ufikirishe sana. Yamkini mema unayotenda yanahitaji fedha, hizo ni gharama. Usichoke katika kutenda mema, tutalipwa kwa wakati. Yanahitaji imani katika kutenda mema, yanahitaji upendo, maana upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo hauoni uchungu. Unapotenda lililo jema kwa yunayemtendea, hata kama hawezi kuona, lakini kaa ukijua kwamba hilo jema unalolitenda unapanda ni mbegu na unafanya kwa Mungu. Na ndio maana Paulo akaongea maneno magumu kidogo kwamba usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa tunaposoma habari hii Na leo ikiwa ni Jumapili ya pekee ya kuwapokea hawa watoto katika ubatizo mkuu na kipaimara, watoto na vijana wetu, mwenzetu huyo anawahusia watu kwamba kila kitu kienende kwa utaratibu. Na kesho wako watu wanaanza mitihani, uko utaratibu. Watatuambia uingie nusu saa kwenye chumba cha mitihani, ni utaratibu. Kuna maandalizi ya kusoma, ni utaratibu. Haiwezekani usisome unasema Roho Mtakatifu ni maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu hutoka kwa Bwana. Kwa ni lazima tuenende kwa utaratibu na kwa bidii. Vijana wetu tunawatakia baraka za Bwana, tunawatakia neema ya Mungu. Tunzeni utaratibu, tunzeni bidii. Lakini kama kanisa, Paulo anatupa picha ya kujitathmini katika maisha. Maana alipopeleka ujumbe wa kwanza haukueleweka, ndio maana anapeleka ujumbe wa pili. Lolote ulifanyalo, Mungu atupe neema kuwa na tathmini ya lile ambalo unalifanya. Lolote uliofanyalo, Mungu atupe neema kuwa na tathmini, na Mungu atupe neema ya kujitofautisha. Maana anaposema lakini ninyi ndugu, maana yake akisema lakini ninyi ndugu, maana yake wako wengine. Kwa jitofautishe na utofautishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba jitahidi kujipambanua, kujitofautisha na kutofautishwa. Maanake kama wako ambao wanaenda kizembe kizembe, kama mahali ulipo kuna wapigaji, lakini tembea katika uaminifu, mtu wa Mungu. Haijalishi wengine watapiga, watapiga na vitapigika, lakini tembea katika uaminifu wa Mungu pasipo kuchoka. Mungu hana njia moja ya kukulipa. Kama wengine wana malipo ya mkato mkato, lakini Mungu aliye na njia nyingi, siku moja ina muujiza mkubwa kwako. Lakini lililo la msingi ni kutochoka. Nimeshangaa somo tulilosoma la Injili, anaeleza kwamba ziko nyakati za kusalitiwa. Yako malango mengine Bwana, yamkini ni baba mbamizaji, naye mama anasema unafikiri mimi sibamiziki? Naye anaanza kujichoresha, amesalitiwa. Lakini hata kama umesalitiwa, tembea katika neema ya nguvu ya Mungu, kuhitaji msaada wa Mungu, maana hatulipi jino kwa jino, bali tunaushinda ubaya kwa wema. Jumapili ya leo Mungu atujalie neema ya kuwa watu wa upendo, ili yeye anayotuvunja moyo, na moyo ukiinama na nafsi ikiinama, na mtu akikata tamaa hawezi akaomba. Na mtu akikata tamaa hali ya uzalishaji inapungua. Na ndio maana ule mstari wa 12 anasema tendeni kwa utulivu. Mahala ulipo kama huna utulivu utafanya kazi vibaya. Na kama ni mtu unasaini hundi za watu utapigwa kesi, maana akili yako haina utulivu, utafanya visivyo. Lakini tukiwa na utulivu katika kutenda chochote utendacho, tutatenda kwa ustawi ulio mkubwa. Kwa Mungu atujalie neema kuwa na utulivu. Na ndio maana Biblia inasema amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Usipokuwa na amani, usipokuwa na utulivu, ulifanyalo afadhali useme nilaliahirisha, ili tu upate utulivu katika maamuzi ambayo unatamani kuyafanya. Lakini ninyi ndugu, msichoke katika kutenda mema, mtalipwa kwa wakati wake msipozimia roho. Hata kama wako wanaotufanya tukate tamaa, macho yako yameona mambo yanayokatisha tamaa, masikio yako yamesikia mambo yanayokatisha tamaa, lakini sikia neno la Bwana. Nimalize kwa kusema ninawapenda waimbaji na mbarikiwe waimbaji kwa sanaa, kwa nyimbo kama sanaa inayoonya, inayokaripia, inayofurahisha. Baada ya kusema hayo, nimseme Emmanuel Mgogo katika wimbo wake ambao anaimba akisema msikilize Mungu. Kwa nini anasema msikilize Mungu? Maanake Mungu ana kitu anachokusemesha. Na ukimsikiliza Mungu, ukisikiliza neno lake, haijalishi watu wengine watakuambia nini.
Lakini ukimsikiliza Mungu ambaye kupitia neno hili anasema, lakini ninyi ndugu msichoke katika kutenda mema. Huyu Emmanuel Mgogo katika sanaa ya usanifu kufikisha ujumbe kwa watu, anasema wengine wana hali ya kukatisha tamaa watu ili wasiliamini neno. Kwa mfano, mtu anaweza akaamua akatoa sadaka kiwango chochote. Muone huyu anajifanya eti ndio tumuone kama anazo. Ni kweli hana, lakini amemsikiliza Bwana, amemwambia fanya hili, hata kama nyumbani hakijafanyika cha kwake, lakini amemsikiliza Bwana, amemsikiliza Roho Mtakatifu, hajataka kusikiliza mambo ya watu wengine. Masikio yamesikia, macho yameona kwamba cha Bwana tamani kifanyike. Sikia neno la Bwana Kinondoni, kama wako wanaokukatisha tamaa, lakini liangalie neno la Bwana kwamba Mungu anakuambia nini. Ukimheshimu huyo ndiye na nyakati zako, ndiye akulinda mchana usiku, uingiapo na tokapo, ndiye Mungu anayetunza familia yako. Msikilize Bwana. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji yaliyo unisa unifa kwa kazi zote pia sitimizi nijapo fanya bidii nikiri na kudhi hayai shimakosa ndiwe wa. Wako watu ambao yako mambo ambayo yamewakatisha tamaa, wamevunjika moyo, wamepoteza tumaini, hawaoni nuru, wanaona giza tu, wanaona hakuna maana kuishi hapa duniani. Lakini lingaliko tumaini ya tosha. Yuko Mungu anayeleta kicheko, yuko Mungu anayefuta machozi, yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayefungua milango iliyofungika, yuko Mungu asiyekataa watu. Naomba tusimame. Sina cha mkononi, naja msalabani, ni mnyo ilim chafu naja nioshe. Nilimchafu naja, tutarudia mara tatu. Nilimchafu naja, tutarudia mara tatu. Nilimchafu naja, tutarudia mara tatu. Nilimchafu naja, nioshe. Nioshe, nilim chafu naja, nioshe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, yako mambo ambayo masikio yetu yamechoka kusikia, yako mambo ambayo macho yetu yamechoka kuona. E Mungu wa mbingu na nchi, twende kwa nani kama si kwako? Hatuwezi kushinda ubaya kwa kutenda wema, Maana tumechoka, yako mambo yaliyotuchosha. E Bwana, wako watu tuliowatendea mema, wametutendea mabaya. Lakini asubuhi ya leo, e Bwana, unatuonya katika jina la Yesu kwamba e Bwana, waliotufanyia mabaya tukawafanyie mema katika jina la Yesu. Tunaomba rekebisha akili zetu, tunaomba rekebisha uchumi wetu, tunaomba e Bwana rekebisha mazingira tunayopita nayo katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. Na wengine ni wadhaifu e Bwana, wamekata tamaa ya maisha walionayo, hawaoni kama kuna faida tena ya kuishi. E Bwana, asubuhi ya leo ninakusihi kwa damu ya Pasaka katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, e Bwana, aliye mdhaifu toka utosini mpaka kwenye wayo, ninatangaza uzima, natangaza afya, natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa. E Bwana, wako wanaolia, watoto wamewaliza, mume amemliza, mke amemliza, wazazi wamemliza, hawaoni sababu, watoto wameuliza. E Bwana, tunakuja kwako asubuhi ya leo, uliye mwamba imara, kwako tunajificha katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. Wengine wanaona giza tu, hawaoni nuru. Ninakusihi Bwana katika jina Yesu, asubuhi ya leo wangazi. Wengine wamechoka kwa ajili ya biashara zao, wengine wamechoka kwa ajili ya uchumi wao, katika jina Yesu. Wamechoka katika mahusiano ya ndoa zao. Mungu ninakusihi, fanya jambo jipya. Wengine wamechoka maana hawana uzao, hawaoni sababu ya kwako kwenye ndoa. Baba, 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 ninakusihi kwa damu ya Pasaka, e Bwana, unayefuta machozi, wafute machozi wanaolia, wafute machozi, wafute machozi, wafute machozi, machozi, machozi ni wewe Bwana unayefuta machozi, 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 machozi. Wafute machozi wanaolia, uwape kicheko kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.